Kwani namba 6 anavaa Feisal peke yake? Eh? Namba 6.
Inazungumzwa zaidi.
Namba 6 anavaa Feisal peke yake.
Hapana.
Kavaa Ngoma. Anaweza karudi Ngoma. Uelewe. Namba 6 kavaa nani? Tadeo Lwanga. Kavaa Selemani Matola namba 6. Veroni. Anaweza karudi Matola namba 6. Namba 6 ziko nyingi ndugu yangu. Namba 6 ziko nyingi, namba 6. Mo akumaanisha namba 6 Feisal. Ziko nyingi, keka tu pale dash namba 6. Manake leo tarehe 6.
Baadaye akatoa.
Leo tarehe ngapi? Tarehe 6. He. Leo tarehe 6 kamaanisha hivyo Mo.
Baadaye kaitoa baada ya kuona kama kete inazidiwa na mpinzani hivi na wenyewe wanamuhitaji Feisal.
Nimekwambia hivi. Yanga Afrika ni leo wapinzani wetu. Leo anazindua jezi saa 6 mchana. Tarehe 6 saa 6. Ndio makaposi. Ndio ina maana hiyo. Sio Feisal. Ndio maana Feisal namba 6 vai yeye peke yake. Ukizunguka ligi kuu nzima, daraja ya kwanza mpaka ligi kuu. Namba 6 ziko zaidi ya bilioni 10. Namba 6 ziko zaidi ya bilioni 10.
Ile inayozungumzwa zaidi inajulikana.
Nilikwambia hivi, namba 6 ziko zaidi ya bilioni 10. Sio Feisal peke yake. Ndio maana nakwambia hivi, namba 6 ziko nyingi duniani. Jezi namba 6 wachezaji wengi sana duniani. Ipo Ngoma namba 6, Selemani Matola kavaa namba 6. Namba ziko nyingi, kavaa nani Babani namba 6, Mafisango marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu. Mo akumaanisha hivyo kama Feisal. Na hii kusema Feisal kuja Simba ni wachambuzi kukuza peji ya Feitoto ionekane kubwa.
Ah?
Hakuna mwana Simba Hakuna mwana Simba kama anasema Simba ashamsajili Feisal.
Kumkuzia profile.
Si kweli. Kwani Feisal akienda Yanga, kwani Feisal mpira na Nzabu? Sasa JKU. JKU atakwenda Singida, akaenda Yanga Afrika ni miguu mchafu kampeka Yanga. Feisal kisha kuvaa uzi mwekundu. Hakuna ushakuona Feisal. Sasa hizi si kwa Azam. Nasikia ya ripoti huko. Sababu ni kituo cha kazi. Asiporipoti hajaweza kwenye sababu ni mwajiri wa Azam. Azam Sports, Azam Football Club. Sio mwajiri wa Simba. Akirudi Yanga. Heri Kauli wa timu yake iliyotokea.
Inakuwa heri.
Mimi uniambie hivi, Simba wamrushe Ngoma, Ngoma kachezea Simba mpaka aenda Libya. Indasi ya Libya. Akirudi Ngoma, kaudi kachezea Simba kama jezi ya Lunyasi. Wana Lunyasi atoa shughuli ndogo. Akirudi Ngoma, akifesali Simba hajachezea. Hakuna mwana Simba kapenda Feisal, Feisal. Ni vijana kaa tu mtaani. Feisal kiongozi gani ushamsafu? Si vijana kapenda Feisal. Yeye kama mchezo ni fulani kaletewa. Lete fulani kaletewa. Kwani Simba Feisal? Lete Feisal namba 6 pale. Si kweli dangu zuri. Simba namba 6 ziko nyingi sana. Ukizunguka ligi nzima Tanzania bara ziko nyingi sana.
Mpaka sasa hivi mpinzani wako kwenye usajili wake aliofanya hivi sasa, kuna namna yoyote anakushtua kuelekea msimu mpya?
Usajili upi kama upi?
Kwa wachezaji aliowasajili ni wengi, wametambulishwa watano wa kigeni.
Mtaje moja hapo. Watano wa kigeni.
Kuna mwingine anaitwa Mbuzi.
Mbuzi, Mwingine anaitwa huyu nani?
Goat. Zokwen.
Zokwen.
Kuna MVP kutoka Zambia pale.
Yule Mzambia.
Akina Ture.
Ture, yule she Usama.
Akina Sheikh Ture.
Sheikh Ture. Huu ni msiba mzito sana.
Msiba?
Mzito sana. Mzito kwa sababu gani?
Kuna mwingine na mwingine Shalulile tena.
Shalulile.
Ehe. Na kwa nini msiba mzito?
Tuje hapo. Peter Shalulile jina la babangu. Kuja kwa Kitaliano, kwa Kilatini ni Petro. Peter. Kwa Kilatini ni Petro jwe. Au Peteri. Kwa Kilatini. Lazima Kilatini Peteri. John Yohane au Yohana, Yohane Mbatizaji ndio majina Katoliki. Tuje sasa kwa Peter Shalulile. Shalulile Yanga mchukua namba. Kwa namba inambeba kwa namba.
Kwa namba.
Kwa miaka 8 iliyopita Shalulile. Msimu PSL kwa goli ngapi?
Msimu ulioisha.
Juzi.
Goli 3 na alikuwa majeruhi.
Goli 3?
Na alikuwa majeruhi.
Kacheza mechi ngapi?
Sikumbuki lakini najua idadi ya magoli.
Assist
1.
Kwa nini? Kwa nini? Haya, mfungaji bora PSL nani?
Mfungaji bora
wa PSL nani? Anacheza timu gani? Humjui? Kwani Steve Barker katoka timu gani? Steve Barker?
Steve Barker
Steven Barker katoka timu gani? Stellenbosch South Africa, mfungaji wa Stellenbosch msimu South Africa. Katokea Angola msimu wa jana yake. Kama za goli 21, assist 8. Akaja kupata injury. Msimu wakati kati hapo akamaliza na goli 10, 10 players, 10 years. Akarudi msimu. Msimu karudi goli 17, assist 8. Assist 8. Shauri yupo. Mfungaji bora Champions League nani? Champions League. Mfungaji bora nani? Bisa ni kala maye mza kutetema. Shauri hajakwepo. Wachua Champions League. Akucheza hata mechi moja. Anacheza ule Mkolombia. Yeye yuko wapi? Chaguo la 4 Mamelodi paangalia benchi kashamaliza. Kuelewe kwa kinamba namba nzuri. Anaweza kaja basi perform, akaperform. Kaona Lukaku kutoka mfano, Lukaku kutoka Chelsea iko moto. Luis Fernandez akamchukua na Mourinho, Manchester ikawaje? Akaperform, akaenda Roma kwa mkopo, sasa hivi yuko Inter Milan, Italy, Serie A.
Mlimuhitaji Peter Shalulile.
Ndio mwaka mbele. Narudia tena kama issue ya Fei Toto sio kumhitaji dada yangu, sisi tunatia mkenge. Uelewe. Sisi tunatia mkenge wana Simba, tushachuza hasara zaidi ya mara 20. Nikurusha nyumba 2012 13, ndani Mrwanda. Anatoka nje Norway. Simba kama anamtoa ndani Mrwanda, Yanga kumchukua ndani Mrwanda, haifanya nini? Sifuri na chikafeli ndio shauri ile. Ukinamba mzuri.
Kwa namba.
Kwa namba. Wale mchukua miaka 8 iliyopita dadangu. Sikufichi mwandishi habari. Miaka 8 iliyopita. Sio shauri yetu mjua sisi. Ukimchukua mfungaji wa South Africa. Afu kashamaliza. Kama yuko kwenye shauri iko bora, kuna Kaizer Chiefs, kuna Orlando, kuna Amazulu, kuna SuperSport United. Sasa bana kuna Stellenbosch. Sio kumchukua au unakwenda Misri, Al Masry, Zamalek, Piramidi. Ukaenda Libya, Al Tripoli ya Libya, Al Nassr. Timu ziko nyingi zikamchukua Peter Shalulile. Kwa nini? Umri unakwenda kashamaliza. Kuna rafu, kuna rekodi uliocheza rekodi, anatema rekodi. Ayumo anatamba piso kama maele ndo anatamba. Ndio ipo duniani. Sasa nani huyu kama Pisto katamba, Al Hilal kashamaliza iko Libya Pisto kashamaliza. Ukija nani huyu
Na pesa wanatajwa kama mnataka kuuzima.
si kweli. Mimi naona kuna YouTube, kuna Instagram, wanaonyesha mtu jezi tu. Kwa mimi ni mangia bwana nimeveshwa jezi ya Simba. Jezi sasa. Yaani watu wanatengeneza tu kupata nini viewers mtandaoni kwa akaunti ya mtu. Ndio maana kwambia hivi uelewe. Kinamba inambeba lakini sio kashamaliza mpira football. Kinamba anaweza ka perform kweli. Sababu ni striker anajua goal, anaweza ka perform. Asiperform. Uelewe kaja hapa nani? Yule Mburundi kaja hapa. Ukimwacha Seroni mwingine Bigirimana kacheza Newcastle. Tena ametoka kwa mkutano akufeli. Sikafeli. Hakuna. Kaja Carlinhos kutoka Angola kikwapi? Uelewe. Yaani waangalieni, usifuatishe wale watoke. Sisi tushatia mkenge wakaingia. Hapo wanaingizwa jipya wanakocha benchi zima ya ufundi Yanga Afrika. Jipya liko uchi. Simba liko vile vile inasimama. Una Basa Grey, una Iseti Aura. Sasa bana, una Elie Mpanzu. Sasa bana, tunaingia wengine, kuna Kalexa Magari dirisha dogo, kuna Kevin Nation, kwa Dumbia, kuna Jabiri, kuna Nigeria cha Stellenbosch. Simba ana watu share. Simba ana winu wa pano wachezaji wa zamani wote wapo. Kwa maana yake Simba angenakopea kile kikosi cha kwanza kimeza msimu huu. Tuoleo 2-2 kule bila bila Zanzibar, fainali ya kombe la Muungano. Peka kocha anasema mwalimu sababu yuko kwa mkopo kwa timu yake. No doubt tuna watu. Sikufichi. Sasa tusipange striker tukapanga force namba 8 Elie Mpanzu.
Dabi kinawaka.
Sisi tunasubiri tarehe 12. Je. Sisi tunasubiri tarehe 12 hao wanapagawa na Simba. Sisi hatupagawi na Yanga African. Sisi hatusumbui msimu yake akamfunga Simba msimu huu. Akumfunga Simba, akisema nikambomoa mara 7 basi kikwapi kishafutika. Haya ni maneno kama maneno mdomoni tu, mjini kuna football. Ndio maana kuna usemi anasema Shabani Mpira Pesa Kigoma kile cha King Faida. Kama kweli ni bingwa tukutane kimataifa.
Yaani kama kweli ni bingwa tukutane kimataifa. Mechi leo tunanunua, tukutane kimataifa kesho. Simba leo draw leo ya Champions League na shirikisho ni Champions League saa 10, ya shirikisho ni saa 9, Champions League ni saa 10. Kesho kutwa zinaanza mwezi wa 8. Hapo tutacheza mechi hizi tatu za ligi kuu NBC. Tutakwenda kwenye Champions League barani Afrika. Kwa maana tuangalie nani kasajili. Kuna watu wanasajili laini ya simu, kuna watu wanasajili wachezaji. Kuna watu wanasajili, narudi hata kuna watu wanasajili laini ya simu. Kuna watu wanasajili wachezaji.
Unaona kocha wa Yanga ni akidumu pale ndani ya Yanga, ukizingatia ni kama pia anataka kuiharibu ile safu ya ulinzi ya klabu ya Young Africans, ukizingatia juzi wamemsajili, wamemtambulisha mchezaji Faruk kutokea pale Red Arrows ambayo pia ilikuwa timu yake ya pale South Africa.
Ninaona kweli yeye anakuja na watu wake. Kwa hiyo safu ya nyuma na ile utatu mtakatifu Dickson na Baka na Mwamnyeto mwenyewe mtu kuingia tu super substitution au wawili ile kuondoka utatu mtakatifu.
Dickson Baka
Kwa hiyo inakuwa nini? Ni ngumu. Itakuwa sababu yeye mwenyewe mjane juu Yanga. Benchi zima ufundi. Ndio maana mimi hapo naambia watu msimu huu Yanga Afrika ifanye angusho msimu huu. Benchi zima ufundi. Kwa macho kocha wa Malawi ndio anajua Yanga vizuri kwa sababu kakasha na shaka na Yanga na kocha wa viungo. Kwa abakisha tu kama una Simba kimtoa kocha abakisema ni Matola na Remam. Kwa nini? Simba anaona mbali, aangalia hapa. Mbele kuna kiza. Lazima hakuna mtu akumuelekeza. Timu zote duniani lazima awepo mwenyeji. Kocha kutoka kwanza kasi kama Steve Barker. Kuna nani? Kocha msaidizi leo Mzaa Matola. Naomba nifanyie kazi. Kwa nini anamuelekeza? Na kweli kwa anashirikiana kweli na Matola na Steve Barker. Ndio Simba imechofuni. Timu work kabla kuzungumza lao hii ni moja. Akiyanga pale nani? Msimu huu Yanga Afrika pata jangusho watani zangu. Msimu jangusho kubwa sana msimu huu. Sikufichi. Kwa ngao jamii na michezo za ligi na Champions League. Tunasema target yao ni makundi. Tutoke kwenye makundi. Sikufichi. Ni jangusho kubwa sana jangusho. Sikufichi msimu huu. Na lingine